Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, na kusalimu katika jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu kipekee sana, tumekutana tena katika kipindi kingine, tunaendelea na somo letu zuri la ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mwendelezo wa somo, tulianza kipindi kilichopita, leo tunaendelea. Kwa na kukaribisha sana ili tuweze kubarikiwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla sijamkaribisha mchungaji, tuombe, tualike uwepo wa Mungu ili tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Basi naenda kuomba. Mungu mtakatifu, tunakushukuru maana wewe ni mwema. Siku zote umekuwa pamoja na sisi na tumeuona mkono wako Bwana. Tazama Bwana Yesu, ni kipindi kingine tena Mfalme, tunaalika uwepo wako e Bwana, tuongoze wewe. Roho Mtakatifu akawe pamoja na sisi. Tazama Mungu, kila ulichokikusudia tuweze kujifunza, basi kikatusaidie. Baba, tunambariki mtumishi wako, lakini pia tunajitakasa na sisi wenyewe Bwana. Asante Mungu, maana wewe ni mwaminifu. Tunakataa vipingamizi vyote vya muovu ambavyo vitafanya tusielewe somo. Baba, tunaalika nguvu zako na uweza wako. Asante Bwana, maana wewe ni mwema. Tunalibariki jina lako na kukutukuza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Mchungaji, karibu sana.
Asante sana.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunayo furaha tena kuwa na mwendelezo mzuri wa somo letu la ndoa. Tukiwa katika madhabahu hii ya Women's Prayer Temple, tunaendelea kukuletea mafundisho haya, na kama awali nilivyosema, mafundisho ya ndoa ni somo pana na tutaweza kuyagusa yale ambayo Roho wa Mungu atatusaidia kuyagusa, na ninaamini Mungu atasema na wewe, atasema na ndoa yako na atakupa kukusaidia kuendelea mbele. Ndoa ni safari ambayo tumeianza, kwa wewe ambaye umeingia na kwa wewe ambaye unategemea kuingia, ujue ni safari.
Amen.
Lakini tumeweka mwanzo mzuri wakati tumeanza somo letu, nikasema ndoa, tunapoongelea ndoa tunaongelea agano. Ndoa ni agano. Inakuwaje ndoa ni agano? Ni pale tu mtu yule aliyekubali kufanyika mwanandoa anaingia kuwa na mke na mume, kwa sababu ni agano, na agano linakuwa ni baina ya watu wawili au pande mbili. Kwa hiyo inakuwa ni pande mbili kwa maana ipi? Mume na mke wanakubaliana kisheria kwamba sisi tutaishi pamoja, tutatengeneza maisha ya nyumba pamoja.
Mm.
Lakini katika kuunganika hao wawili ni lazima wafahamu ya kwamba hizi pande mbili zilizounganika ni lazima zifahamu agano hili linataka nini. Ili kuifurahia ndoa ni lazima ufahamu huo mkataba mliokubaliana una vitu gani.
Mm.
Usipoujua mkataba hakutakuwa na furaha.
Mm.
Lakini ukijua kanuni za mkataba basi itakupa kufurahia ndoa. Na unaona watu wengi sana wanafika mahali hawaifurahii ndoa kwa sababu ule mkataba waliokubaliana.
Amen.
Kumbuka, mnakubaliana ile siku mnaifanya agano lile, mtapendana, mtakubaliana, mtachukuliana katika shida, katika raha, katika ugonjwa, katika afya, katika utajiri, katika umaskini. Lakini inapokuja mahali ambapo imeingia hitilafu fulani, nikatoa mfano na nakumbuka Pastor Anna Mary au Mrs. Cole akasema kwamba tena siku moja tutamuita mke wa mchungaji atuambie haya na tuambie ni kweli au la. Kiuhalisia kabisa ni kweli, na hata kama atapata siku kuja hapa mke wangu atuambia.
Amen.
Kwa hiyo agano nilielewa nilipoingia na nilipolisema, sikulisema kama watu wanaokariri au kama kasuku.
Mm.
Unajua kuna watu ni vijana au ni watu wazima wanaingia kwenye ule mkataba wa ndoa hawaelewi.
Mm.
Unatakiwa ujioji kwanza, je, mimi nitaweza kutembea na kanuni za agano?
Mm.
Ukiona haujawa tayari usiharakishe. Hatufanyi swala la ndoa sio swala la fashion, sio swala la kuiga kwa sababu rafiki yangu ameoa na mimi nioe.
Mm. Mm.
Hapana, ni lazima uwe na utayari kwenye roho yako, uwe na utayari kwenye ufahamu wako, uwe tayari kwenye uchumi, na hii itakusaidia, utakuwa umefanya maamuzi sahihi.
Amen.
Hilo ni agano. Kwa hiyo kama ni agano, ni lazima ulijue agano lako lina mkataba gani.
Mm.
Huo mkataba wako au hilo agano lako linahitaji vitu gani vizingatie. Kwenye agano kunazo sheria, na yeyote anazizingatia zile sheria za agano analifurahia agano. Lakini pia ni kwa maneno mengine pia kuendelea kuongezea kusema ndoa ni kama dhahabu. Nikisema dhahabu unapata picha.
Mm.
Nikisema dhahabu ni madini yenye thamani, miongoni mwa madini yaliyoko katika ulimwengu wetu yenye thamani ya juu sana.
Mm. Mm.
Na dhahabu, unapoisema tu dhahabu kwa sababu ni ya thamani, na mimi nataka kuonyesha uthamani wa ndoa.
Mm.
Nataka kujaribu kuulinganisha, ni yumkini inaweza kuwa na ndoa ina thamani zaidi ya dhahabu kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amekifanya. Na kwa hiyo kitu chochote ambacho Mungu amekifanya kina thamani kubwa.
Mm.
Na hiyo kwa hiyo ndoa ni kama dhahabu.
Mm.
Ukisema kwenye ulimwengu wa dhahabu, mtu anajua thamani yake. Kwa hiyo ndoa ni dhahabu. Na dhahabu au ndoa ni madini yenye thamani sana ambayo watu wamewekeza ili hayo madini au hiyo rasilimali waipate, na wameiwekea ulinzi na wameweza kuidesign au kuifashion kama vile sonara anavyoweza kutengeneza madini ya thamani.
Mm. Mm.
Unaweza kuona. Kwa hiyo wewe ndoa yako mchungaji ni dhahabu, na dhahabu unajua huwezi kwenda kumpelekea sonara wa ajabu ajabu, lazima utatafuta sonara anayejua nini maana ya kufanya designing, ataidesign vizuri ili unapoivaa dhahabu ile uonekane maridhawa, uonekane ni mzuri, uonekane umependeza.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hivyo unayo dhahabu, ihakikishe kama sonara, wewe unasimama kama sonara, hakikisha unaifashion, unaichonga katika thamani na katika gharama ya hali ya juu.
Mm. Mm. Amen.
Lakini pia jambo lingine la kufahamu na la kuitia katika manani na kwenye akili zetu kama wanandoa au tunaotazamia kuingia kwenye ndoa, ndoa ndiyo Mungu aliyeifanya.
Mm. Mm. Mm.
Tukifahamu jambo hili kwamba ndoa, chochote ambacho kimefanywa katika ulimwengu wetu ni Mungu anayevifanya, ambacho tunakiona na kisichoonekana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndoa ameifanya Mungu. Kwa hiyo kama Mungu ameifanya ndoa, basi ni vizuri kuwa na ile hali ya kuwa na uvumilivu wa kimungu.
Mm.
Mwanzo tulisema ndoa hatuvumiliani, isipokuwa tunakuwa na uvumilivu ambao Mungu ametupa tuwe nao.
Mm.
Kwa hiyo huu uvumilivu nao unakwenda kutusaidia sisi kuongeza thamani ya ndoa, na hakuna chochote anachokinaweza kuondoka au kuharibika kwenye ndoa yetu tunapokuwa na huu uvumilivu wa Mungu ambao nilisema ni kipawa cha Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Kwa maneno hayo, Mungu mwenyewe amekubali ndoa iweze kuwa kati ya watu wawili. Nitaomba mchungaji Anna Mary au Mrs. Cole usome kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na mstari wa 14, alafu tuweze kuthibitisha hayo, tuendelee kwenda mbele.
Mm. Mm. Amen. Samahani kwanza pale kwenye kutofautisha uvumilivu ule tuliouzungumzia mwanzo kwamba tusiukubali ni ule ambao wa kuvumilia mambo ambao unashindwa kuyatatua, yaani unajaza ndani ya moyo.
Naam.
Naamini mchungaji alimaanisha hivyo kwamba unakusanya unakusanya uchungu mwingi, unashindwa kusolve tatizo unapokutana nalo. Kwa hiyo hii ni tofauti na anayoimaanisha. Amen.
Asante sana mchungaji. Wakati unafungua Biblia, nataka kusema mchungaji amekuwa akifuatilia vizuri somo hili, na ni kweli kabisa.
Amen. Mm.
Na kama ungesoma pia hata kitabu cha Wakorinto anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu za malaika, kama sina upendo mimi si kitu kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Uvumilivu huu unatokana katika upendo, anasema hauhesabu mabaya.
Amen.
Maana yake kama hauhesabu mabaya, ni uvumilivu ambao una uwezo wa kutokuweka mambo ndani, hauwezi kuhesabu tena mabaya.
Mm. Mm. Mm.
Ule wa kibinadamu unakuwekea hayo.
Mm.
Asante mchungaji.
Mm. Amen. Umesema Mhubiri?
Mhubiri sura ya 3 na mstari wa 14.
Mm. Amen. Nitasoma katika jina la Bwana.
Amina. Amen.
Mhubiri 3 sura ya 14.
Ndio.
Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. Haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu. Nayo Mungu ameifanya ili watu wamche yeye.
Ndoa ni kazi ya Mungu.
Amen.
Ndoa ni kazi ya Mungu. Kama Mungu ameifanya kazi, hiyo kazi inadumu.
Mm. Mm.
Na ndio maana tunaamini kabisa ndoa, unapofunga ndoa ndio maisha yako yote mpaka utapoitwa kwenda kwa Baba tena, utapoenda nyumbani mbinguni.
Mm. Mm. Mm.
Hatutegemei kuvunjika, hatutegemei divorce, hatutegemei talaka.
Mm.
Hakuna talaka.
Mm.
Hakuna talaka. Kwa hiyo kama ni kazi ya Mungu na umekubali kutembea kwenye sheria za Mungu, basi Mungu amekusudia iwe ni ya kudumu na haina majuto, kwa sababu kazi yote ya Mungu haina majuto.
Mm. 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 Mm.
Karama yote ya Mungu, ndoa ni karama ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo haina majuto, bali kuna kufurahi, kuna kushangilia, kuna kuinuana.
Mm. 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 Mm.
Unapoanguka mwingine atamuinua mwenzake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo kama tu ndoa ni kazi ya Mungu, basi tusitegemee akili zetu wenyewe.
Amen.
Tukubaliane kutembea na kanuni zake yeye aliyeifanya, hiyo ni kazi yake.
Mm.
Tumwangalie, tumtegemee yeye. Kitabu cha Mithali 3:5 anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Mm. Mm.
Mkiri yeye katika njia zako zote, na yeye atayanyoosha mapito yako.
Amen.
Mara nyingine wanandoa tumechukua mstakabali wa kujiongoza wenyewe, wa kujitumainia wenyewe.
Mm.
Mimi ndo mwanaume bwana, kwanza nina pesa, huyu si nimemlipia mahari mimi, eh?
Mm. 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 Mm.
Atafata sheria, atafata anachotaka. Lakini Mungu hakukusudia ndoa hiyo hivyo.
Mm. Mm.
Alikusudia hiyo ni mahali pa makubaliano, mahali pa mapatano, muanzishe jambo la pamoja, amani.
Mm. Umoja na amani. Mm.
Hii, kwa nini uanze kuweka mbele mfumo dume?
Mm.
Mungu hana hata Kristo kwa kanisa lake. Angalia Kristo kwa kanisa lake ana mfumo dume. Anasema mimi siwaiti tena ninyi watumwa, kwa sababu hakuna mtumwa anayejua habari za bwana wake.
Mm. Mm.
Mimi nawaita ninyi rafiki.
Mm.
Kwa hiyo Kristo kama Bwana analiona kanisa kama rafiki yake, na sisi tunamuiga nani?
Mm.
Kristo.
Mm.
Je, mke wako ni rafiki yako au ni mtumwa wako?
Hili la msingi sana mchungaji.
Hilo la kujiuliza, je, mke wako ni rafiki yako au ni mtumwa wako?
Mm. Mm.
Kama ni mtumwa, maana yake utakuwa unatoa wewe tu nani tu amri, fanya hivi, pika hichi.
Mm. Mm. Mm.
Hey, mimi wakati nenda au fanya hivi, papeleka watoto shule, toka.
Nenda. Toka. Mm.
Lakini kama rafiki, rafiki yangu, nafikiri leo tule nini nyumbani?
Mm. Mm. Mm.
Au leo hebu nichague nivae nguo gani nzuri.
Mm.
Hayo ndo maneno ya mazuri matamu, kwa sababu ile ni ndoa.
Mm.
Unasema utakuwa unampa mke wako nyama ya ulimi.
Mm.
Nyama ya ulimi ni maneno mazuri. Kuna wakati fulani nikuchekeshe mchungaji, kuna ndoa fulani ilipata shida, wakamwendea mchungaji, akamwambia mchungaji, mimi mke wangu kila siku tunakosana, tunapishana, sijui ni wapi nakosea.
Mm. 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 Mm.
Kama gari nimemnunulia, nyumba nzuri tunayo, mali tunazo, lakini mimi na mke wangu hivi kila tukutana tunapishana.
Mm. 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 Mm.
Mchungaji akamwambia yule mume, umekosa kumpa mke wako, umempa vitu vyote mke wako vya thamani, lakini umesahau kumpa kitu kimoja cha thamani.
Mm. Mm.
Akamwambia ni kipi hicho mchungaji nifanye sasa hivi?
Mm.
Akamwambia nyama ya ulimi.
Mm.
Sasa yule bwana akuelewa vizuri nyama ulimi, mchungaji alikuwa anamaanisha kitu gani?
Mm.
Nyama ulimi alikuwa anamaanisha maneno mazuri.
Mm.
Alichokifanya akamwambia mchungaji, nimekuelewa. Akaondoka akakimbia kwenye bucha, akaenda akaagiza buchani wamwekea ampe nyama ya ulimi, wakampa nyama ulimi.
Ya Mungu. Mm.
Akasema leo naamini sasa mke wangu nikienda nikimpa hii mambo yatakuwa mazuri.
Mm. Mm.
Kweli akapeleka nyama ulimi, mambo yakawa yako yale yale.
Haikusaidia.
Ndio baadaye kuja kumrudia mchungaji akamwambia, nilikuwa namaanisha nimegundua wewe kwenye ndoa yako haumpi mke wako maneno mazuri, hauna nzuri, maneno matamu.
Mm. Mm. Huna kauli nzuri. Mm.
Maneno matamu yanaponya nafsi, maneno matamu yanafanya afya mwenzako irudi, hata kama alikuwa amechoka anajisikia amani ya kuendelea.
Mm. Yanajenga. Yanamsogeza mtu karibu.
Wewe kila siku ukija ni maneno mabaya mabaya tu.
Mm.
Ona mwanamke gani huyu? Hayuko. Sasa maneno mabaya yanauharibu moyo, maneno mazuri ni dawa ya moyo.
Mm. Amen.
Kwa hiyo hebu tubadilishe mfumo huo.
Mm. Mm.
Kama ni mke unafanya maneno mabaya, hebu badilisha.
Mm.
Mume wako akija wewe unanuna tu, wewe ni kulalamika tu, hebu punguza.
Ni maneno. Mm.
Akienda akakutana na mwanamke huko nje anajua kumpa maneno mazuri, umeshaharibu ndoa. Ameshatekwa, anauteka moyo. Hakikisha mwanaume unauteka moyo mume wako kwa maneno mazuri. Mume wangu umekaribia nyumbani, pole mume wangu, habari za kazini. Wakati mwingine anakaa kwenye kochi pale, unamvua na viatu, unajua wewe ndo mfalme wangu, unavua koti. Utaona hapo hata mwanaume hata siku ile, mke wangu kwenye kaela hapo, kwenye koti hapo kuna 40,000, hebu kaangalie utataka kununua nini. Lakini kama hamna maneno mazuri au kama hamna kupokea vizuri, utapata wapi hayo?
Amen. Sasa mchungaji, hilo linategemeana pia na mwanaume sasa wakati mwingine, eh. Sasa mwanaume ambaye yani kwanza unakuta kuna wanaume wengine ambao wanaogopeka nyumbani.
Ndio. Kama simba vile.
Eh. Mi niliwahi kwenda familia moja.
Ndio.
Aise, nilishangaa sana. Yaani baba mwanzo wakati hayupo.
Ndio.
Ilikuwa vizuri, nilialikwa tu.
Sawa sawa.
Watoto walikuwa wanaangalia TV, mimi na mama yule tumekaa pembeni tunazungumza.
Sawa.
Baba alivyokuja ndo nilishangaa kila mmoja, yaani wale waliokuwa mezani, mwingine alirukia fagio, sasa sijui ni muda gani yani sijui alikuwa ameliandaa pale karibu, yani akawa na yani hajakaa, yani ikaonekana kama vile yuko na kazi anafanya, yani anajishughulisha.
Mhm. Mm.
Wote pale sebuleni walisambaa, hakuna aliyesogea tena.
Sawa sawa.
Hata yule mwanamke hatukuweza kuendelea tena mazungumzo, yakakomea pale pale.
Yakokomea pale.
Sasa hivi yani kwanza alikuwa anaogopa kweli, umeona? Sasa mwanaume kama huyu mchungaji ni ngumu sana, maanake utamsogeleaje?
Mm. Mhm.
Sio rafiki. Sio rafiki. Kwa kuwa urafiki ni kitu muhimu sana katika ndoa, wanaume au wanawake.
Mimi nafikiri rafiki yako kwanza utampenda.
Hakika.
Utatamani uwasiliane naye.
Hakika.
Utazungumza naye maneno mazuri.
Hakika.
Lakini sasa kama wewe mwenyewe sio rafiki, ni ngumu sana kupata hizi huduma. Unakuta mwanamke anaogopa. Anaogopa mchungaji.
Ni kweli. Na tunajifunza kwa Kristo, yeye ni Bwana wetu. Maana yake ndio master na sisi ni servant. Lakini haifurahi kutuita sisi watumwa. Anasema mimi siwaiti tena nyinyi watumwa, bali ninawaita rafiki, kwa sababu hakuna mtumwa ajuaye habari za bwana wake. Wako wanaume wengine, mchungaji anaweza akajenga nyumba hata mke wake ajui. Anaweza akawa na mradi ameuanzisha, mke wake ajui. Mke wake anakuja kusikia kwa rafiki zake. Sasa hili ni tatizo, kwa sababu hapa hawajengi nyumba, hapa wanabomoa nyumba. Atapokuja kusikia jambo hili, au ukitaka kujua haya matatizo yanakuwa makubwa, angalia siku mume anakufa, mke alikuwa hajui chochote. Na ndio maana hata kuna upotevu wa mali, watoto watakosa haki zao za msingi kwa sababu wewe haukuwa unajenga nyumba, ulikuwa mnabomoa nyumba. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kubomoa nyumba pasipo kujenga nyumba.
Sasa nini sababu inayofanya anashindwa kuweka wazi?
Kwanza niseme malezi yetu tuliolelewa huko mwanzo yanaweza kuwa sababu kubwa. Mimi niliona wakati nakuwa baba yangu anampiga mama yangu, mfano nasema, na mimi hilo naona kama ni jambo ambalo litaendelea. Naona na mimi niliendeleze pasipo kutafakari. Hivi kumpiga mama, baba kumpiga mama ni sawa? Nakumbuka kuna familia fulani imelikuta hilo. Kuna baba akampiga mke wake mbele ya watoto wake. Sasa wakati mwingine mtoto alipokuwa akimgombeza yule mama alipokuwa akimgombeza mtoto wake amefanya kosa, akamwambia nitakusemea kwa baba akupige kama siku zile. Umeona maneno hayo?
Aibu.
Ni mbaya sana kama wanandoa mnashindwa kujenga uwanja kuonekana, kwa sababu pia watoto wenu wanajifunza kutoka kwenu. Wanajifunza. Watoto wanajifunza kila kitu, kama ni kibaya au ni kizuri. Kwa hiyo ni vizuri sana kuhakikisha mnachokifanya kwa watoto wenu wajifunze vizuri kwenu. Ninayo shuhuda mkubwa sana katika jambo hilo kwangu na kwa watu wengine ambao nimejaribu kuona. Nitapenda kusema jambo hili na najua hata nikisema na mke wangu atajisikia amani tu. Kawaida tumezoea kula na mke wangu siku zote. Hata tukiwa watoto wakiwepo pale na chakula watakula na sitakula. Na kama mke wangu ajaja anafanya jambo lingine, naambia watoto wenyewe kuleni na wasimamia, akimaliza mama yenu nakuja kula naye. Siku hiyo mama yao hakuwa vizuri kiafya, kwa hiyo akaniambia mimi naomba tu leo ule. Sasa kwa sababu nilikuwa sijaligundua hilo nilipokuja, nikamwambia mke wangu, darling, hebu njoo chakula na kungoja mimi sikula bila wewe. Nikaa nimekaa naendelea kuwasimamia watoto wanakula. Kumbe watoto wanalisoma lile jambo. Basi baadaye mimi sikuwa najua, mke wangu anakuja akaniambia, unajua jana ambapo nilishindwa kuja kula, mwanangu yule, kuna mwanangu wa kike anaitwa Witness. Akaja, unajua Witness jana alikuja akaniambia baba, akaniambia baba, unajua mama jana ulimfedhesha sana baba. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anakungojea mje kula, lakini haukuja. Unaona? Nikamwambia oh, kumbe alijua. Mimi nikamwambia kumbe baadaye kujua kwamba nilijua huko vizuri, ndio maana hivyo. Kwa hiyo nikajifunza watoto wetu wanajifunza kila kitu tunachokifanya. Lakini wanapoona wakati mwingine unakuta wakati mwingine unaweza kuondoka nyumbani, unapoenda kazini umerudi, labda utamuhagi, nimerudi rafiki nini, wanaona. Wakati mwingine nimejifunza kitu, mfano leo asubuhi naondoka kuja kazini, nikamuhagi mke wangu, na wakati nakuja akaniambia, watoto na yeye naona mtoto wangu wa kike naye anaenda kamuhagi mama. Kwa hiyo anajifunza vitu vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukuta wanandoa kwa sababu walijifunza vibaya kwa wazazi wao, wanabeba yale yale. Mwanamke na kugombezwa bwana, mwanamke na kupelekwa pelekwa, kwa sababu hata kwa baba tuliona hivi ndiko hivi. Kwa hiyo tuna kitu kinachokiita kwa wenzetu wazungu wanakiita world view. Yale ambayo tuliyapandikiziwa na tuliyoona tangu huko sasa yameshaingia ndani yetu kuyatoa. Kwa hiyo tunapotaka kwenda kuziponya ndoa wanatutazama, tuna kazi kubwa kutumia neno la Mungu na counseling ili kukusaidia wewe kurudi, hata kama mume wako hamna kinachoshindikana kwa Mungu, atarudi katika hali nzuri. Kwa hiyo mimi nafurahi kwamba kusema hivi, mjenzi wa ndoa zote ni Mungu. Na kama ni Mungu turudi kwenye kanuni zake, tusio na mambo yetu wenyewe. Tujenge urafiki. Mungu hapendi tuishi kama maadui, hapendi tuishi katika ndoa zetu kama uwanja wa vita. Unajua kuna wanandoa wakiangalia, Mungu wangu, amekuja mume wangu sasa hivi sijui itakuwaje. Kuna mtu anawaza kama ulivyosema hapa, Mama akimsikia baba amekuja anaanza kukosa amani. Watoto kama walikuwa wanaangalia TV wanaruka, ni kama simba ameingia.
Mm.
Sasa hayo sio maisha, sio maisha.
Eh.
Mungu ameunda ndoa iwe mahali pa furaha, iwe paradiso, lakini unakuwa tena ni uwanja wa vita, uwanja wa mapambano.
Mm. Kweli. Eh. Alafu mchungaji, maisha yenyewe tuko hapa duniani kwa muda.
Ndio ni mafupi,
Umepewa mke, umepewa mume, ni dhamana kwa muda. Iko siku utajitenga naye.
ndio.
Inafaa nini sasa uishi naye kwa shida au umfanyie mabaya? Kweli sio jambo jema.
Na Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie, atusaidie.
Kwa kweli, Mungu atusaidie kwa wale ambao wako kwenye ndoa na wameshindwa kuwa mfano mzuri.
Mm. Mm.
Sisi kama watumishi wa Mungu tunalo jukumu la kukukumbusha urudi kwenye mstari.
Mm. Mm. Mm.
Rudi kwenye mstari mwanandoa mwenzetu.
Mm. Mm.
Rudi kwenye mstari baba, haijalishi una miaka 40 au 50 kwenye ndoa.
Mm. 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 Mm.
Ndoa siku zote ni fresh.
Mm. Mm.
Unajua umeshagundua kuna kitu leo watu wengi hawana ndoa fresh.
Mm. Mm. Mm.
Nitaongelea hili jambo, kuna kitu inaitwa fresh na uhai.
Mm. Mm.
Nitaongelea vitu viwili, fresh na uhai. Ni neno zuri la Kiswahili fresh, sijui nisemaje, ni kitu ambacho ni kitu ambacho kiko ni kitu ambacho ni kiko, tunasema ni kitu ambacho ni kipya, ni kitu ambacho kiko tayari.
Mm. Mm. Tayari. Mm.
Sasa ndoa fresh au uhai, fresh ni ile hali kwamba tumeoana, ni ile ndoa iko kwenye hatua za mwanzo.
Mm. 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 Mm.
Unajua pale kile baby na la baby, sweetie, honey zinakuwa nyingi.
Mm. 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 Eh, huo msemo mzuri.
Baada ya muda ukienda, hizo zinaendelea kupungua.
Eh. Mm. Mm.
Utasikia Mama John, mimi nimekuta, lakini mwanzo ilikuwa hamna Mama John.
Mm. Haiwezi hata vumilia hata kama anaona ni jambo baya.
Baya. Sasa tuliongea hapo mwanzo tukasema lazima kuna maneno mazuri, maneno matamu, Biblia inasema maneno yenye munyu, watu wakisikia hayo maneno wanabarikiwa.
Mm. Mm. Mm.
Mimi mfano, kuna maneno kumuita mimi hata kama mke wangu kumuita ni mara kuita mama nani au unamuita jina lake, we Grace.
Mm.
Kweli? We Grace.
Mm. Mm.
Ni nani? Ni nani kwako huyo Grace?
Mm.
Sema basi vizuri. Kuna majina unasema, mfano mimi kuna jina akiniita mke wangu najisikia vizuri, najisikia amani.
Mm. Mm. Mm.
Mara nyingi sana na mimi kuna jina langu special nimeweka. Mfano mimi nikisema treasure ni hazina, kama tulivyoona huko tukasema ni hazina nzuri limewekwa.
Mm. Mm. Mm.
Treasure, hazina. Naye akisema my tango. Yaani kwa sababu leo hata kusema darling sio baya, lakini unaweza kukuta pale kuna watu watano, sita, saba mnaitana darling. Sasa ukisema darling anaweza akageuka mwingine.
Mm.
Lakini kuna jina special kama nikisema treasure, najua hamna mwingine yuko treasure, lazima atageuka. Na yeye tango hamna mtu anaweza kutoa.
Amen.
Kwa hiyo unajikuta maneno haya yanajenga, ndoa inajengwa na vitu vinaonekana vidogo lakini vina maana, vinaleta ladha.
Amen.
Ndio.
Mnasikia watazamaji, muite mume wako au mke wako jina zuri. Nimewahi kukaa maeneo mbalimbali mchungaji, unakuta kwenye hilo habari ya majina, mfano majina ya makabila kule kwetu
Ndio. Naam. Sawa sawa.
unakuta jina halina mvuto, we mama Mbenye si mama nani, yani jina ambalo yani halivutii, lakini ukimuita vizuri inaleta maana, si ndio jamani eh?
Halivutii. Inaleta ladha. Amina, amina.
Eh, inaongeza upendo.
Inaongeza huba. Inaongeza affection, upendo.
Sasa unamuita jina baya, si mama nani eh? Jina baya eh?
Kweli.
Majina ya kinyumbani, mwite mtu jina zuri, basi atabarikiwa. Naamini tunaendelea kujifunza. Mchungaji.
Amina, nafurahi sana kwa sababu hatuendi ili mradi tumalize topic, tunaenda ili mradi tuyaguse maisha yako, tukutoe mahali fulani ulipokuwa umekaa.
Mm, mm, mm,
Unajua wakati mwingine mtu anasema hivi, ndoa nzuri inaombwa kwa Mungu. Mtu asikudanganye, ndoa nzuri iombwe kwa Mungu. Mungu alishaliweka agano la ndoa.
mm,
Kwa hiyo wewe ukiishi kwa kutumia zile rules of engagement, zile kanuni za kuungana, ukaziishi hizo, tayari utaenjoy, utaifurahia ndoa.
mm, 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 mm,
Tumeondoka kwenye misingi na kanuni.
mm, mm,
Hilo ni jambo la kufahamu. Hebu tusomee ile Amosi 3:3, utaona kabisa kuna shida watu tumeondoka kwenye kanuni ifuatayo: kutembea pamoja.
mm, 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 mm.
Watu hawatembei pamoja, watu hawanii pamoja.
Hawana umoja. Mm,
No, kuna usemi wa wenzetu wazungu wanasema hivi, hata kwa Kiswahili wanasema the bird with the same feathers flock together, ndege wanaofanana huruka pamoja.
mm, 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 mm,
Ingawa wenzetu wanasema ndege wenye mabawa yanayofananayo huruka pamoja, lakini ndege wanaofanana huruka pamoja.
mm, mm,
Sasa ninyi leo mmeitwa ni mwili mmoja, mmefanana, lakini mbona mtembei pamoja?
mm, mm.
Mbona kila mtu anawaza kivyake?
Na Mungu anaangalia ndoa kama ni kitu hiki kimoja, aangalie watu wawili pale.
Kimoja. Na mwanzo tulisema hivi, Kwa nini Mungu asimuumbe Adamu kwenye mavumbi akamuumba na Hawa kwenye mavumbi?
Mm, Mm. Mm.
Alitambua angefanya hivyo kungekuwa hakuna mapatano, lakini akamtoa ubavu wake wa kushoto ili aone huyu ni mwili wangu, hii ni nyama yangu, nikijipiga nimejipiga mwenyewe, nikimdharau nimejidharau mwenyewe.
Mm. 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 Mm.
Wewe unayempiga, unayemdharau mke wako, unayemsema maneno mabaya, ni sawasawa na vile mtu anaweza kujikata mwenyewe mkono wake.
Mm. Mm. Mm.
Ukimchoma, ukimtusi, umejitusi nafsi yako mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Hivi unaweza kujitusi wewe mwenyewe?
Mm. No.
Ukishindwa kumsamehe mke wako, umeshindwa kujisamehe mwenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka uone jambo hili, Mungu amekusudia mema. Hebu naomba usome mchungaji kitabu cha Amosi 3:3 tusikie inasemaje.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Amosi 3:3 ni kitabu ambacho nabii huyu anaeleza mambo yanayohusiana na kutembea pamoja.
Mm.
Amosi 3:3.
Amen. Mm. Nitasoma.
Amina.
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Amina. Hilo ni swali anauliza nabii.
Mm.
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Watu wawili kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Jamani, ninyi mlisema kabisa, mkaweka ahadi mbele ya mashahidi wengi, sisi tumekubali kuwa mwili mmoja, kuunda serikali ya pamoja.
Mm. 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 Mm.
Jamani, hile ni agano mlilifanya.
Mm.
Usitegemee hiyo ni promise ulifanya kwa mke wako, lakini sasa mwisho usitegemee kama hiyo promise na mwisho, hili agano lina mwisho.
Mm. Mm.
Mwisho wa agano hili ni wewe kutokuwa hapo duniani.
Mm. Mm.
Amina.
Mm.
Kwa hiyo watu wengi wanaanza kufikiria kwamba ndoa ni promise ya Mungu kwa watu waishi, kwa maana ya kuna wakati fulani itaisha, hiyo ahadi itaishia mahali fulani, anaweza akafanya maamuzi mengine. Haiko hivyo.
Mm.
Iko hivi, ni agano ambalo tumeliweka, tumekubaliana pamoja tukiwa wote na akili timamu, na Mungu anakusudia tutembee kwenye agano lile mpaka siku tutakapomaliza maisha yetu hapa duniani, na ndipo mahali ambapo kifungo hicho kinafunguka, sio tofauti na hapo.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Kwa hiyo Wakristo wengi wanaamini wanapokwenda kwenye madhabahu wanafanya ahadi.
Mm. Mm.
Ahadi. Unajua kuna tofauti kati ya ahadi na agano. Agano lina nguvu zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Agreement and promise ni vitu vile tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo haufanyi ahadi pale, unafanya agano na mwenzako mbele za Mungu, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa lile agano.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tegemea haina huya hii ahadi ina mwisho, lakini agano halina mwisho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa sababu agano lina mwisho, liheshimu agano ambalo umefanya mbele za Mungu.
Mm.
Mpende mwenzako, mheshimu mwenzako, mchukulie mwenzako.
Mm.
Akiumwa hakikisha unamhudumia. Usianze kutoka nje ya ndoa kwa sababu mke wako anaumwa.
Mm. Au mume wako anaumwa.
Kuna wanaume wako au mke wako au mke wako au mke au mume wako anaumwa, unaanza kwenda nje ya ndoa.
Mume wako anaumwa. Mm. Mm.
Ni mbaya sana, ni mbaya sana, inatia majonzi, ni mbaya sana.
Mm. Mm. Mm.
Usifanye hivyo, unakuwa unafanya kitu ambacho unajiangamiza mwenyewe.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatamani tuishi kwa maisha ya upendo.
Mm.
Mchungaji, kama una swali lolote unaweza kuliuliza kwenye eneo hilo, niko tayari kwa sababu hatuendi kwa ajili ya tumalize.
Mm. Mm. Amen. Mimi nazungumzia bado kwa habari ya umoja. Umoja ni kitu kipana sana.
Amina.
Manake ushirikiano. Kuna mambo mengi mchungaji huwa yanatokea sana.
Amina.
Naamini tunakutana na vitu vingi katika mambo ya ushauri na nini.
Ndio.
Watu hawana umoja. Umeona? Sasa hiki kitu mimi huwa nakisema mara nyingi. Hata mke nyumbani, kama unashindwa kuwajali wazazi wa mwenzio kama unavyojali wa kwako, pia nayo sio nzuri. Umeona? Yaani huna umoja. Sasa hii inaletaga shida kwa sababu gani? Unakuta mwanamke mimi kutwa nawasiliana na ndugu zangu. Umeona? Mume akiwasiliana na ndugu zake kosa.
Kosa.
Umeona eh? Sasa nini maana yake? Eh? Unatakiwa yani mnapokuwa wamoja, maanake mnakuwa mmekubaliana, Mungu anawaangalia nyinyi kama nyinyi. Upande huu wa ndoa hii, upande wa mke, upande wa mume, yani nyinyi ni kitu kimoja. Kama unafanya mume ya kwako kwa ajili ya ndugu zako, basi hakikisha inakuwa wazi kwa nani? Kwa mke wako. Au mke wako, mke unafanya mambo ya kwenu, basi kuwa muwazi. Lakini shida mchungaji, migawanyo inatokea hapa, ndo kama ulivyosema kwamba hakuna umoja. Unakuta kila mtu anajitahidi kupambania kivyake.
Ndio.
Sasa jambo kama hili mchungaji, sijui tunaweza kusaidiaje hapa.
La kusaidia kwa jambo hili ni kusema hivi: mlipounganishwa kuwa mwili mmoja, mwanzilishi ni Mungu mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Na kama mwanzilishi ni Mungu mwenyewe wa agano hili la ndoa, nataka ujue wakati mnasema yale maneno yale ya agano yale, ndio mlikuwa mnaekwa seal, yani ndio mlikuwa mnaekewa muhuri, mnaweka muhuri, na huu muhuri mmeweka kwa maneno ya kinywa chenu wenyewe.
Mm.
Anasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, na kwa maneno ya kinywa chako unajazwa matumbo yako.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo pale umejifunga mwenyewe, umekubali mwenyewe, na huyu Mungu analiangalia.
Mm. Mm.
Mungu ni Mungu anaheshimu maagano. Kwa hiyo mtu anatakiwa kuelewa, anatakiwa kuheshimu ile agano amefanya kwa Mungu, na pia akumbuke ameweka kwa utengamano, kwa ujazilizo wa kusema hii sasa imekuwa nyumba.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuongelea swali umeniuliza mchungaji, sio kwamba nimelisahau swali lako, kwa habari ya hao watu kwa nini wanashindwa kuwa pamoja, tufanyaje wawe pamoja?
Mm.
Yumkini wamesahau wao wamekuwa pamoja kwa sababu kuna vitu vimeunganisha kwa pamoja.
Mm.
Ndoa, unaposema ndoa, kuna vitu vinavyotafsiri ndoa au vinavyoleta definition ya marriage.
Mm.
Kitu cha kwanza, mawasiliano, communication ni kitu cha muhimu sana.
Mm. Mm.
Kuanzia asubuhi umetoka nyumbani mpaka sasa hivi ninapoongea na wewe ni saa labda ni jioni, hakuna hata simu. Mke wangu unaendeleaje? Umeshindaje? At least hata simu moja tu basi.
Mm.
Lakini hata ukifanya simu mbili tatu sio mbaya.
Mm.
Jamani, ni muhimu mawasiliano. Wanasema mawasiliano yanajenga mahusiano. Lakini pia wanasema kwa Kiingereza communication is power.
Mm.
Utamjengea mwenzako uwezo na nguvu ya kusema huyu ni mume wangu kwa sababu mnawasiliana.
Mm. Mm.
Hata sisi kwa Mungu tuna ujasiri tunapokuwa tunaomba, tunakuwa na mahusiano mazuri na yeye.
Mm. Mm.
Hakikisha mawasiliano yanajenga asilimia zaidi ya 70 ya ndoa yenu.
Amen.
Ukifeli kwenye mawasiliano hamwezi kuwa pamoja.
Mm.
Maana yake kuna watu wengine unaongea nao
Mm. Ambao wamechukua hiyo nafasi.
wamechukua nafasi na mawasiliano yanaujaza moyo wako.
Mm.
Hebu kwenye moyo wako mjaze mume wako, mjaze mke wako.
Mm. Mm.
Maneno yanajaza moyo, mjazie maneno mazuri kila anapoondoka.
Mm.
Yes, jana mume wangu ameniambia mambo mazuri. Sasa akienda wewe ukirudi haumwambii maneno mazuri. Kwa hiyo hataki kukumbuka kwa sababu ataumia moyo.
Mm. Mm.
Jaza maneno mazuri, mawasiliano mazuri, piga darling.
Au mwingine kila anapowasiliana na mwenzie lazima watagombana tu.
Sasa nalo ni tatizo hilo. Na ndio maana labda mtu mwingine anasema kwa nini sasa nianze kugombana? Hebu ngoja tu niache huko.
Pengine imekuwa hivyo, bora niache. Kwa sio vizuri jamani, tutengeneze ndoa zetu.
Kwa hiyo sio vizuri. Amen. Lakini jambo lingine la msingi ambalo linaunda ndoa zetu ni kipengele cha tendo la ndoa.
Mm.
Hilo hatupaswi kusahau, ni vitu vinavyofanya kwa pamoja, kwa sababu ulivyo kwa baba yako na mama yako kule, au hicho kitu kwa kukipata na kuweza kuwa nacho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo hamna cha kufichana.
Eh.
Kwa hiyo kuna wanaume wakatili na kuna wanawake magaidi, au niseme wote, kuna wanaume magaidi na yuko wa mtu anamnyima mwenzake chakula, anamnyima mahindi yake kwa mwezi mzima, hata miezi mitatu.
Mm. Na wakatili.
Hey, jamani, ana mwili.
Anakuwa wapi sasa huo muda? Yaani kwamba amesafiri au yupo tu basi. Ndo makwazo yameingia ndani.
Kuna ndio na umeshamkaribisha shetani, maana yake amefungua milango wazi ya shetani. Jamani, tendo hilo hata mkienda wapi kwenye ndoa, wanafundishwa kwenye semina jamani.
Mm. Mm.
Ukiwa unajisikia vibaya, ukiwa sikio uko tayari, mwenzako anataka, mpeni haki yake. Mwili wako sio wa kwako, ni wa kwake.
Sasa mchungaji, unakuta wengine wanashindwa, ndo kama hivyo ambavyo tunasema wanakosa umoja. Unakuta mwingine mwanamke tabia yake ni kususasusa tu, kitu kidogo huyo anazila, anahama na chumba kingine, na kadhalika.
Anazira.
Na wanaume wapo wanaofanya hivyo.
Na pia wapo, ndio nakubali kabisa
Kwa hiyo naye hivyo hivyo, kwa hiyo unakuta hawana ule ushirikiano mzuri. Umeona? Kwa hiyo nafikiri hapo mahusiano ni kitu cha msingi sana. Kuwa na mahusiano mazuri, mjenge mwenzio.
sana sana. Amina. Na angali tunaendelea na somo hili, nimesema ni pana.
Mm.
Huko mbele tutayaongelea mawasiliano kwa upana wake, unataka kufanyaje mawasiliano?
Mm, mm, mm.
Je, tendo la ndoa ni vitu gani vya msingi vya kuvizingatia?
Mm.
Tutaviongelea. Leo najaribu kuyataja tu, kuya mention hayo ambayo yanaunganisha ikaitwa ndoa mkao pamoja.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nimeongelea tayari communication, na pili nimeongelea sexy au tumesema tendo la ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Ni la muhimu sana kwenye maisha haya ndoa.
Mm. Mm.
Swala la kunyimana lisiwepo.
Mm.
Na maandiko yanaweka wazi kwenye Wakorinto, anasema hivi, msinyimane kama mmekubaliana kwa muda, ili mpate wakati wa kuomba.
Mm. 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 Mm.
Jamani, ukiwa umemnyima mwenzako, unajidai unaenda kwenye maombi, hayo maombi yako yatakuwa yanaishia kwenye bati na rudi kwa.
Mm. Na wengine nao wakiwa wamefunga sasa.
Ehe.
Sisi walokole unakuta mwingine ndo kafunga basi ndo ana maombi ya mwezi mzima ya kufunga na kuomba, anamtafuta Bwana, hataki, anaona ni dhambi.
Ehe. Na hapo naomba niongelee. Hapo ninaomba niongelee. Tendo la ndoa linatutakasa.
Mm.
Tendo la ndoa linaongeza upako. Mimi nataka kusema kweli kwenye jambo hili, mimi kama siku nikaenda kwenye ibada au kwenye nini, wakati ambapo nitakuwa na nguvu za Mungu na upako ni wakati ambao nitakuwa pamoja na mke wangu.
Mm.
Hiyo nataka kuweka wazi, na Mungu hili jambo ameliweka wazi kabisa, ni baraka.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza upako unakuwa wa hali ya juu sana.
Mm.
Tusianze kujukua kiroho zaidi ya Biblia jamani. Kuna watu wanaokoka zaidi ya Biblia. Ni wapi imeandikwa kwamba ukiwa kwenye maombi ya kufunga wewe usifanye tendo la ndoa? Ni wapi? Kumeandikwa wapi?
Mhm. Wapi?
Tusianze kutembelea kwenye Agano la Kale wakati makuhani walipokuwa wakienda kwenye ile nyumba ya kukutania, watu wanatumia, jamani, tuangalie Biblia imeandikwa kwa majira na nyakati na vipindi na viuko nafanya.
Mm. Mm. Mm.
Leo tunatembea katika sheria ya Roho uzima ambayo imetuweka sisi huru mbali na dhambi.
Mm.
Wakati wale walitembea kwa mfano wa kivuli, Agano Jipya lilikuwa ni kipindi kile ni kivuli, ni negative ya Agano la Kale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Agano la Kale lilikuwa ni kivuli. Sasa tuko kwenye agano halisi.
Mm.
Mungu anasemaje kwa habari ya jambo hili?
Mm.
Mungu anaisemeaje kwa habari ya ndoa? Analisemeaje kwa habari ya tendo la ndoa? Anasema ni baraka, watu waikae pamoja.
Mm.
Tena anasema vizuri kwenye Mhubiri, anasema wawili wakilala pamoja watapata nini?
Mm. Mm. Ndio.
Joto, na mmoja akianguka atamuinua mwenzake.
Atamuinua mwenzie. Mm.
Na kamba nyuzi tatu haiwezi kukatika, na huwezi kuwashinda watu wawili.
Mm. Mm. Mm.
Mmoja utampiga, lakini wawili huwezi kuwashinda.
Mm.
Sasa kwa nini leo mnakataa kuimarisha nguvu, mnakataa kujiweka pamoja?
Mm. Mm.
Pale ndio utimilifu wa kuweka wenyewe pamoja.
Tutalizungumza vizuri kwenye kipindi cha ndoa, kwenye somo la tendo la ndoa.
Sasa hilo tumeligusia. Jambo la tatu, amina. Jambo la tatu ni uchumi, finance.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwenye maisha ya ndoa, kitu kingine inaweza kufanya mkaendelea kukua vizuri na kuunganisha ndoa yenu.
Mm. Mm.
Hakikisha mnajitahidi, mnakuwa na uchumi wa pamoja, mnakubaliana pamoja.
Mm. Mm.
Zisiwepo pesa za baba na pesa za mama, akaunti ya baba, akaunti ya mama.
Mm. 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 Mm.
Yaani maana yake mnapoanza kufanya hivi mnajiweka mbali.
Mm. Mm.
Pangeni mipango yenu pamoja, kubalianeni pamoja, fanyeni mambo pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Uchumi wenu utafute na muufurahie. Kwa ndio kitu alichowapa Mungu mfurahie.
Mm. Mm.
Jumla ya mambo yote ni kula na kunywa na kufurahi.
Mm.
Nafsi furahi. Kwa nini wewe unafanya peke yako?
Mm.
Tafuta uchumi baba vizuri kwa nguvu, mama mkisaidiana pia. Kusoma kwenye kitabu cha Mithali ile 31 anasema mke mwema ni nani awezaye kumjua?
Mm. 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 Mm.
Kima chake chapita marijani.
Mm.
Anafananishwa na kama merikebu iliyotoka huko mbali imesheheni vitu.
Mm.
Kwa hiyo wanawake wengine wako na ile mifumo pia ya zamani kwamba mwanaume ndio mtafutaji wa kila kitu, lakini Biblia haisemi hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Biblia inasema mwanamke
Na unakuta mwanamke ana kazi nzuri tu, lakini hawezi kufanya jambo lolote la maana katika nyumba yake.
naam aprovide chochote. Na hilo unalolisema mchungaji ni kweli, afanye kwa ajili mwingine, kwa ndugu zake.
Yaani yuko lazi afanye sehemu ingine au kwake, katika nyumba yake ashindwe, kwa sababu tu ujenzi ni kazi ya mume, ndo anajenga nyumba au anatakiwa kununua mahitaji ya nyumbani.
Mume. Mume
Hili ni kosa. Lakini pia mchungaji, kuna wanaume wengine ambao pia mke anapokuwa na kazi basi, yaani majukumu yote ni ya mwanamke.
ndio anabweteka, anamwachia mwanamke.
Wapo mchungaji, watu wa hivyo
Nakubali pastor, nakubali kabisa, kwa sababu
hawafanyi lolote, yani kila kitu mi nafikiri ni makusudi, sijui anakuwa anafanya makusudi tu kumkomoa eh?
na hilo ni tatizo, na ni kama ni makusudi, ni tabia mbaya niseme, kwa sababu Mungu amekusudia nyumba ijengwe na watu hawa.
Mm. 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 Wawili.
Biblia inasema mwanamke ataleta vitu, atamvalisha mume wake, atajenga nyumba, ataangalia shamba, ataangalia kiwanja na atanunua.
Mm. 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 Mm.
Sasa kama leo amfanyi pamoja, anafanya mwanamke peke yake, ni shida, mwezi kuwa tena pamoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo uchumi unataka kuenda, uchumi unatafutwa na wote wawili, na inasimamisha ndoa yenu ili iwe vizuri kwenye maisha ya siku za leo.
Mm. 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 Mwanamke unafanya kazi, basi kubalianeni. Eh? Sasa unakuta mwingine mshahara wake ni siri.
Ni siri yake mwenyewe, hata mume hajui ya mwenzake.
Lakini anataka ajue yani mwanamke mshahara wake ni siri, lakini anataka ujue wa mume.
Sawa?
Umeona kwamba anapokea shilingi ngapi, umeona anatakiwa ajue, lakini yeye kwake ni siri. Sasa tuwe wawazi, hebu tuwekane vizuri katika haya mambo ili tuishi kwa amani.
Ndio. Amina.
Kwenye hapo mchungaji, nina jambo ambalo tunaweza kuwasaidia na shuhudiwa na Roho Mtakatifu, wala sisemi kwa sababu nataka niwafurahishe.
Mm. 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 Mm.
Nashuhudiwa na Roho, kuna ndoa zinapita kwenye ugumu kwenye jambo hili, na nashuhudiwa tutaomba kwa ajili ya jambo hili.
Mm. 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 Mm.
Kuna mtu na kuna rafiki, kuna watu ambao tuko nao, kuna watu nawafanyia counseling, naongea nao wakati mwingine.
Mm. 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 Mm.
Kuna mume amemfuata yeye ameokoka na mke wake ameokoka, wanamjua Mungu wote, lakini wote walikuwa wanafanya kazi.
Mm. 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 Mm.
Mke anasema hata kununua hata mafuta hata ya nyumbani, mchele hata nyumbani, na ana mshahara, anafanya kazi, hakuwahi kufanya hivyo.
Mm. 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 Mhm.
Mungu akawa mwaminifu, akampa ufunuo mume, akaingia kwenye maombi.
Mm. Mhm.
Alipoomba
Mm.
Mungu akasema na yeye mke.
Mm.
Ndio maana akasema jamani, tunapoona ndoa zimeingia katika wakati mgumu, tusitafute washauri wa pembeni, tusitafute makansela, hem, tumrudie Mungu ndo wa kwanza.
Mm. Turudi kwa Mungu. Mm. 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 Mm.
Kwani unafikiri hata mke, Mungu akajibu, mke akaenda akakopa.
Mm.
Alikuwa kuna mambo ya kwenye nyumba hayajamalizika, akaja akaimaliza, akajenga, akafanya vitu kwenye nyumba fulani.
Mm. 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 Mm.
Alipomaliza hapo, akaenda akanunua mchele gunia, akanunua nani debe la mafuta, akanunua mahitaji mengine ya nyumbani.
Mm. Mm. Akahemea. Mm.
Ndio mara ya kwanza mwanamke anafanya tangu ameolewa zaidi ya miaka 7 kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Unaweza kuona jamani, mponyaji wa kweli wa ndoa ni Yesu.
Eh, ni kweli. Mm.
Turudi kwa Yesu, tuachane kuenda kuwasumbua wachungaji, tusiende kuwasumbua wazazi wetu na wasimamizi wa ndoa zetu.
Mm. Mm. Mm.
Jamani, tutafute mashauri kwa Mungu, ndio mwanzilishi wa ndoa.
Mm.
Na ufanyeni wajibu wenu, uchumi wenu ujengeni pamoja, kubalianeni.
Mm. Sasa vipi kwa habari ya yule mtu ambaye ni mwanaume hataki mwanamke ajishughulishe na jambo lolote, akae tu nyumbani?
Akae tu,
Yaani yeye sasa, yeye ndo afanye kazi, lakini mke yeye akae tu.
ndio akae tu,
Tena kuna wengine unakuta wana kazi nzuri, lakini wanaambiwa acha, acha kazi.
acha kazi kazi.
Haya tunayaona yapo, acha kazi. Basi mwanamke kwa sababu mume ni kichwa, anaamua kumtii mume wake, anaacha kazi, lakini mwisho wa siku hali inakuwa mbaya zaidi.
Anamtii mume wake maskini. Sawa sawa.
Kwa hili unalizungumziaje?
Kwa hili mimi naweza kusema yafuatayo.
Mm, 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 mm,
Kwa hili naweza kusema yafuatayo. Kwanza, mume fahamu ya kwamba ninyi mnalea watoto wenu wote wawili.
mm,
Kuna mambo ambayo ni ya msingi, kama ni miradi, kama ni kazi, jaribu kuwa unamwelekeza mke wako.
mm, mm, mm,
Kuna leo na kesho. Sisemi kwamba kuna leo na kesho. Miradi wewe sio kwamba ukiwa umeondoka na miradi imekufa kama baba.
mm,
Hapana, miradi itaendelea, watoto watasoma na maisha yataendelea.
mm,
Mjengee mke wako uwezo wakati ukiwa hai, na vile ambavyo unamjengea uwezo, mwisho wa siku atafanya vizuri.
mm, mm,
Kuna wakati labda umepata safari ya kikazi, kuna miradi iko nyuma, unaanza kutaka kuahirisha hata hiyo safari ya kikazi, unasema ile miradi nani ataisimamia?
mm, mm,
Mwezeshe mwanamke, muimpawe, mwambie bwana, wewe ni mke wangu, tunafanya 1 2 3, biashara hii inaenda hivi na hivi.
mm, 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 mm,
Ajione wewe ni sehemu yako.
mm,
Unapomweka mbali, anakuwa tu sio sehemu yako tena.
mm, mm.
Hayo sehemu yako tena.
Na Biblia inatuonyesha yule mwanamke wa Mithali alikuwa anafanya kazi, alikuwa anajituma kwa ajili ya familia.
Naam.
Sasa mwanamke hafanyi chochote, mshahara wa mtu mmoja huo huo ulipe ada ya watoto, huo huo ujenge nyumba, huo huo sijui uwavalishe.
Huyo huyo mmoja. Afu nyumba. Ai, ni ngumu.
Ndio maana unakuta mtu ametingwa na mambo mengi.
Analemewa na mambo mengi kweli kabisa.
Wapeni nafasi wanawake.
Na msikubali wanawake katika zama hizi kuwa magolikipa.
Mm.
Hapana.
Mbaya sana. Mm.
Kubalini kufanya pamoja.
Mm.
Mungu anataka mshirikiane pamoja.
Mm.
Mungu alipompa Adamu kuilima bustani, alimpa wajibu wa msingi.
Mm. Mm.
Lakini siamini kwamba Hawa alikuwa anakaa kwa sababu alikuwa Adamu ameambiwa. Alisema akawaambia ilime bustani, lakini walishirikiana na mke wake kuilima na kuitunza bustani.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa ni wajibu wa mtu mmoja.
Mm.
Kama ilivyo kuitunza familia sio wajibu wa mama, ni wajibu wa wote wawili.
Mm. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wa misemo huwa wanasema ukitaka farasi, anasema ukimuona, anasema labda ukimuona mtu ukimwona maskini anaendesha farasi, unaweza kujishangaa inakuwaje.
Mm. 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 Mm.
Ambapo wenzetu wazungu wangesema if you wishes were horse beggars would ride. Kama yani kama ukitamani kuwa na ile hali ya kutamani kuendesha, usiwe beggars, usiwe muombaji, mtu wa matamanio ya vitu.
Mm. Mm. Mm.
Natamani ndoa yangu ingekuwa hivi, natamani hiki ingekuwa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Fanya, usitamani tamani.
Mm. Mm.
Usitamani. Kuna watu wanaharibu ndoa zao kwa sababu wanasema na ndoa ya mtu fulani nzuri na mimi natamani ya kwangu ingekuwa hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kuna gharama amezilipa, na ndio maana iko ile ndoa vizuri unavyoiona.
Ametengeneza. Mm. Mm.
Kwa hiyo usiwe mtu wa kutamani.
Tamani mtu wa kuita. Hamna ndoa, hakuna nyumba nzuri, hamna nyumba nzuri kwa maana tu imekuwa ni nyumba nzuri. Hakuna ndoa nzuri kwa maana imekuwa ndoa nzuri. Kuna gharama ilifanyika, kuna ujenzi ulifanyika. Ndoa nzuri sio promise, sio ahadi. Ndoa nzuri hata Mungu mwenyewe turudi, ni agano, ndoa ni agano. Hivi Mungu alitamani tu kuwe na nuru. Alifanya kazi fulani, alisema kitu fulani. Hiyo ni kanuni ya uumbaji. Tunasema hiyo ni kanuni ya nini? Ya uumbaji. Hata wewe pia una kazi bado, hata na mimi na wewe na mwingine anayenisikiliza, tuna kazi ya kuiumba, kuitengeneza ndoa yetu. Ukitaka mke wako awe mzuri, mtengenezee mazingira ya kuwa mzuri. Usianze kuangalia wanawake watu pembeni, natamani kama mke wangu angekuwa kama wa John. John ameingia gharama fulani, ameumba kitu kwa mke wake. Na uzuri wa mke uanzi kumpeleka saluni, sijui kufanya ma makeup, hamna. Uzuri wa mwanamke unaanzia ndani, moyo ukiwa mzuri na huku nje kunakuwa kuzuri. Kwa kumfanya unaweza ulimoa mwanamke ni mzuri, lakini ukamfanya kuwa mbaya kwa sababu kila siku unamuumiza mtoto wa watu.
Stress.
Kila siku unamstress, anaumia, moyo unakuwa hivi, anakuwa na roho uchungu, anasema sasa na mimi ngoja niwe gaidi. Sema ananifanyia hivi na mimi sasa tuone. Hiyo ndio inakuwa nzuri tena.
Baba bouncer, mama
Mama bouncer. Unakuwa ni uwanja wa mapambano. Kwa hiyo ndoa nzuri haiombwi. Unaingia jitihada za kuifanya iwe nzuri.
Unaitengeneza.
Unaitengeneza.
Unagharamika.
Unagharamikia, kwa sababu nimesema ni sehemu mbili zote, wote wanahusika. Sasa kwa leo mchungaji, nilitamani sana tukaangalie majukumu ya baba na mama, lakini kwa tunaomba tu, yeye ni kipindi kinachokuja tuanze nayo hayo. Basi nashukuru mchungaji, kama ambavyo umesema, ndoa zetu zina mambo mengi na zinahitaji maombi, zinahitaji kitu cha kwanza ambacho tutakwenda kuomba, tutakwenda kuomba misingi. Watu wameondoka kwenye misingi ya Mungu. Tuombe, hebu tubu. Tutakwenda kuongoza maombi ya kutubu. Tubu. Kuna umemuumiza mke wako mara nyingi, alafu umejihesabia haki. Mimi ndio mwanaume bwana, anastahili kwa yeye kunisikiliza tu. Sio kweli. Umemuumiza mke, ukimuumiza mke wako, omba msamaha, acha mfumo dume. Wanaume wengi kwanza ni wagumu sana kwenye kuomba msamaha. Hapo mchungaji niseme toka kabla tujaenda kuomba, ni wagumu sana kumwambia mke wangu nisamehe. Anaona sijui atakuwa mwanamke akiomba msamaha au badiliki jinsia, utabaki kuwa mwanaume tu. Mbona Kristo ni mnyenyekevu na tabia ya Kristo anasema iweni kama mimi. Alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ni mpole, mwenye huruma, Mwenye kujali.
mwenye huruma, mwenye kujali.
Alifika hata mahali akawaosha wanafunzi miguu, ambapo Kiyahudi ilikuwa ni jambo lawezekani. Hivi leo wewe mume unaweza kwenda kumuosha mke wako miguu? Unaweza kumwogesha ukamvalisha. Haya mambo mengi yanafanyikaga wakati ule wa uchumba, kuingia kwenye ndoa ile mara ya kwanza. Mlikuwa mnaoga pamoja, ulikuwa unamlisha mwenzako, ulituonyesha pale kwenye harusi siku hiyo. Siku hizi mnaishi kibabe babe. Chakula kile ukachukua kule mezani. Haya ndo magonjwa sugu tunataka kuiombea. Ile huba ya kweli rudi, ile affection irudi. Mwache mambo yale ya kuishi kibabe, hamna ubabe tena.
Upendo wa kwanza.
Mrudi upendo wa kwanza urudi.
Kile mtu alikuwa hawezi kula hajamuona mke wake.
Jamani. Kisiwe cha kwangu cha kwako. Basi twende kuomba. Naomba utakwenda kufuatisha maombi haya ya toba. Hebu tubu. Anza upya, anza na Bwana. Utaona na mke wako ukianza kumuonyesha upendo, au mke wako ukianza kumuonyesha upendo, utaanza kuona naye anabadilika. Iko hivi, ukimpa mume upendo atakurudishia upendo. Ukimpa machungu atakurudishia machungu. Chochote unachokipanda ndicho utachokivuna kwake. Kwa hiyo usitegemee mambo mazuri wakati unampa mabaya. Sasa tutakwenda kuomba. Sema na sisi maombi haya. Sema: Bwana Yesu, tunakuja kwako kama wanandoa.
Bwana Yesu, tunakuja kwako Kama wanandoa.
Tumekukosea mara nyingi, Tumekwazana, Tumeumizana.
Tumekukosea mara nyingi. Tumekwazana. Tumeumizana.
Leo Yesu, tunaomba rehema, Tusamehe, Tukubali kutembea pamoja tena.
Leo Yesu, tunaomba rehema. Tusamehe. Tukubali Kutembea pamoja tena.
Ninaomba futa makosa yetu, Futa hatia zetu.
Ninaomba futa makosa yetu. Futa hatia zetu.
Tunakujua wewe ndio mwanzilishi wa agano la ndoa, Na leo hii tunakurudia wewe, Tusamehe tulipokukosea kwa jina la Yesu.
Tunakujua Wewe ndio mwanzilishi wa agano la ndoa. Na leo hii tunakurudia wewe. Tusamehe tulipokukosea. Kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, kwa maana utakwenda kuumba upya tena kwa habari ya ndoa zetu.
Asante Roho Mtakatifu, Kwa maana utaenda kuumba upya Kwa habari ya ndoa zetu.
Tunakushukuru Mungu wetu katika jina la Yesu.
Tunakushukuru Mungu wetu katika jina la Yesu.
Baada ya toba hiyo, tutakwenda kukuombea sasa. Mimi na mchungaji tutakwenda kukuombea. Tutaombea uchumi wako, tutaombea mambo mengi. Mungu kuanzia hapo ulipotubu ataanza na wewe sasa. Twende mchungaji, tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, kama mshirika huyu anayesikiliza, kama mtu huyu anayesikiliza anayeangalia kwenye TV yake, kama ni YouTube, Kama ni Facebook, kama ni WhatsApp, katika mtandao wote wa kijamii, anapopata mahubiri haya, anapopata mafundisho haya, ndipo ninaiombea ndoa yake, ninaiombea badiliko ndoa hiyo, ninaombea uchumi wao ubadilishwe, ninaombea mawasiliano yao yakarejeshwe, ninaombea wakalifurahie tendo la ndoa, wakafurahia wakatende pamoja.
Baba Mungu Tunakushukuru Tunajifunza mengi Mfalme wa amani. Tazama Bwana Yesu, tunaendelea kunyenyekea kwako Bwana. Tunaomba mkono wako ulio na nguvu Mungu ukazidi kutembea Baba katika jina la Yesu. Waguse sasa Baba katika jina la Yesu. Gusa mmoja mmoja Mungu uliye mtakatifu. Gusa waliopo mbali, gusa Bwana Yesu. Lete umoja tena Bwana.
Mungu, ninakataa yule adui wa mafarakano waliingia kati yao, ninakataa mtu wa tatu aliyeingia kati yao kwa jina la Yesu.
Wabadilishe Mungu uliye mtakatifu. Tunaharibu katika jina la Yesu. Tunakemea kila roho chafu, tunakemea kila mambo mabaya mbele yao Baba, tunaomba ukawatakase katika jina la Bwana.
Ninafunga mawasiliano yake, ninavunja hata wale wanaoingia Bwana, roho chafu, mtu wa tatu kama roho chafu, waume wa kipepo waka kipepo, ninafunga hiyo minyanya, naifunga Bwana hilo roho chafu, ile roho chafu, huyo mke wa kipepo, hilo jini baba lilomshika huyo mwanamke, lililosababisha kusiwe na mawasiliano mazuri na mke wake, huyo jini baba wa kiume lilomshika huyo mwanamke, ninayamuru kwa jina la Yesu akapate kuachia na kuondoka.
Wasimamie Mungu uliye mtakatifu, wasimamie mfalme wa amani, waongoze Baba katika jina la Yesu. Tunakemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, asante kwa maana utafanya zaidi ya vile tulivyoomba kwa kadiri ya nguvu inatenda ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Mungu mwema, asante Bwana Yesu, endelea kuwagusa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki, tunakukaribisha tena.
Amina.
Bye.